Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe?
Hii ni Real Media, sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa mbalimbali zinazotokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia mchezo wa Simba, mchezo wa kirafiki dhidi ya Arta Solar 7 ambao umefanyika leo majira saa 4 kwenda saa 5 siku ya leo, ambapo mchezo huo umemalizika na sasa tutakwenda kuangazia magoli namna ambavyo yametokea katika mchezo huo. Kwanza na kukumbusha usisahau kusubscribe channel yako ya Real Media popote pale ulipo, na ukisha subscribe basi bonyeza alama kengele ili kuweka notification on, na ukishabonyeza alama kengele basi moja kwa moja utakuwa unapata taarifa zote zinazokuwa zinatokea na zile ambazo tumezipata tunaweka hapo katika mitandao yetu. Lakini pia unaweza kutufollow katika mitandao ya kijamii. Instagram tunatumia jina la Real TV_online, lakini unaweza ukanifollow mimi binafsi pale Instagram natumia jina la Elisha Pius Yohana. Lakini pia ukienda katika mtandao wa Twitter tunatumia jina la @RealTV, na Facebook tuna page, tuna group pale ambapo tunatumia jina moja la Real Media. Lakini pia unaweza ukanifollow mimi binafsi pale katika mtandao wa Instagram na mtandao wa Facebook unatumia jina la Elisha Pius Yohana. Moja kwa moja tusikucheleweshe, twende kwenye mchezo wenyewe ambao umechezeka leo jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Uhuru, ambapo Simba wenyeji wakicheza na Arta Solar 7. Mchezo huo umemalizika kwa bao 1-0. Mchezo huo ambao ulikuwa umechezwa majira ya asubuhi ya leo umemalizika rasmi na Simba kuwa nyuma kwa bao 1-0. Goli hilo likifungwa dakika 89 na mchezaji Manucho Othman ambaye ndo ameweza kupachika mpira wa vuni kutokana na mabeki ya makosa mabeki wa Simba. Lakini kumbuka hii timu itoka pale jijini Djibouti ndio timu ambayo anachezea nyota wa mpira barani Afrika na duniani kwa ujumla. Huyu si mwingine ni Solomon Kalou ambaye kuchezea klabu ya Chelsea, lakini pia Alexander Song mchezaji huyu wa Kameruni ambaye kuchezea klabu ya FC Barcelona, lakini pia alishakuchezea klabu ya Arsenal, West Ham zote za nchini Uingereza na Barcelona kutoka pale nchini Spain. Kwa hivyo unaweza kuona profile ya wachezaji hawa ambao wamekutana leo. Alexander Song yeye wakati anacheza Barcelona, kumbuka alikuwa anacheza na magwiji wa soka duniani Xavi Hernandez alikuwa akicheza naye pamoja pia Carlos Puyol anacheza naye, mchezaji mwingine alikuwa anacheza naye Sergio Busquets, Thiago Alcantara, wachezaji hao amecheza nao pia Andre Iniesta Amecheza nao katika klabu hiyo ya FC Barcelona. Mchezaji huyu Alexander Song anafahamika sana kipindi hicho, kiungo kweli kweli huyu jamaa, lakini wakati yuko Arsenal pale, lakini alipotoka Arsenal akaenda moja kwa moja Barcelona. Hakufanya vizuri sana kwa sababu namna ambavyo alikuwa anacheza na eneo ambalo alikuwa anacheza kulikuwa na mafundi kweli kweli. Ukitaja mpira sasa viungo bora duniani huwezi kumwacha kumtaja Andrés Iniesta na Xavi Hernandez, ambaye Xavi sasa ndiye kocha mkuu wa klabu ya Barcelona. Kwa hivyo hawa ndio wachezaji, huyu ndio mchezaji anaitwa Alexander Song ambaye amechezea klabu ya Djibouti, hiyo inaitwa Arta Solar 7, ambapo wamecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Simba na mchezo huo kumalizika kwa bao 1-0, goli pekee likifungwa na Manucho Othman katika dakika 89 na mchezo huo umemalizika rasmi. Kwa hivyo Simba imecheza michezo mitatu ya kirafiki. Michezo hiyo ya kirafiki imecheza mchezo wa kwanza na Asante Kotoko ambapo ilishinda bao 4-1. Mchezo wa pili wamecheza na Al Hilal Omdurman kutoka pale nchini Sudani. Simba akapoteza mchezo huo kwa bao 1-0. Mchezo wa tatu wa kirafiki Simba amecheza na Arta Solar 7 kutoka pale Djibouti, wamefungwa bao 1-0. Kwa hivyo mwalimu Zoran katika michezo mitatu ya kirafiki amepoteza miwili, ameshinda mchezo mmoja. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo tumezipata. Tusubiri kuona sasa nini kitajiri baada ya ligi kurejea rasmi. Baada ya mchezo wa leo wa timu ya taifa, basi nafikiri ligi itarejea rasmi kunako hapa Tanzania, lakini kombe la klabu bingwa barani Afrika ambalo litarejea rasmi katika mwezi huu wa 9, ambapo Simba atacheza na timu kutoka Malawi Nyasa Big Bullet, ambapo Simba atachezea ugenini kule nchini Malawi. Kwa tusubiri kuona kocha Zoran ameweza kufanya mabadiliko. Nafikiri katika mechi tatu alizocheza za kirafiki kuna kitu ambacho amekiona na nafikiri anaweza kukifanyia mabadiliko. Kwa sasa ndio hizo taarifa ambazo tumekuletea, na kukumbusha tena usisahau kusubscribe channel yako Real Media popote pale ulipo. Lakini ukisha subscribe basi bonyeza alama kengele kwa ajili ya taarifa mbalimbali. Unaweza ukatufollow pia katika mitandao ya kijamii, Instagram tutumie jina la realmedia_online, lakini pia Elisha Pius Yohana pale pale Instagram, Twitter @RealTV, na Facebook tuna page, tuna group tutumie jina Real Media, au unaweza ukanifollow mimi binafsi Facebook Elisha Pius Yohana. Bye bye kwa sasa, tukutane katika taarifa zinginezo.